Kumshangilia Bwana Yesu kwa makofi ya shangwe na vigelegele. Ongeza tena shangwe kwa ajili ya Mfalme Yesu. Haleluya! Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi. Mwambie mwenzako karibu kwenye nyumba ya Bwana. Kama umekaa kwa ulivyokaa, naomba usimame. Wewe uliokaa, naomba usimame. Wakati huu ni wakati ambao tumekuja kwenye nyumba ya Mungu ili tuweze kusikiliza kutoka kwake. Amen. Amen. Biblia inasema ya kwamba mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminiaye mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi. Kwa hiyo wewe uliokuja kwenye nyumba ya Bwana usiku wa leo, liko neno kwa ajili yako. Amen. Amen. Basi tunaweza kumshangilia Bwana Yesu kwa ajili ya wana wa Asafu. Ongeza tena kelele kwa ajili ya wana wa Asafu kwa kutuongoza vizuri kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Amen. Kwenye nyumba ya Ufufuo na Uzima tunaye Baba. Mwambie mwenzako tunaye Baba. Mwambie tena tunaye Baba, na analo neno kwa ajili ya maisha yetu. Amen. Basi kama umekaa, naomba ushike kitambaa chako, shika kitenge chako, shika chochote wakati na kwenda kumkaribisha baba yetu. Tutapunga umekelele hewani na ndelemo na vifijo wakati baba anakuja. Ongeza kelele za Mfalme Yesu. Baba karibu.
Elohim Adonai Shammah Shammah Elohim Adonai Shammah Shammah.
Mariamu akasema, tazama mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kisha yule malaika akaondoka akaenda zake. Kila mtu huwa kuna wakati unafika mahali lazima ufanye maamuzi. Huwa kuna wakati unafika mahali lazima ukubaliane na kile ambacho Mungu anakitaka kwenye maisha yako. Kwa sababu kuna wakati lazima giza liwepo tu. Ikifika wakati wa usiku kwenye maisha yako, giza litakuwepo na huwezi kulizuia. Lakini angalau unaweza ukamwabudu Mungu, unaweza ukamsifu, unaweza ukamtukuza, unaweza ukamwambia ni namna gani unavyompenda, unaweza ukamwambia ni jambo gani unalotarajia kuliona kwake. Wana wa Asafu, Mungu awabariki sana. Umetuongoza namna ya kusema na Mungu, na baadaye tarudi tena, sababu leo ni siku ya kumshukuru Mungu. Amen. Kama hauwezi kumwabudu Mungu kwenye siku maalum kama hii ya leo, wakati mgumu utakapokuja utavunjika vipande vipande. Haleluya. Kwa hiyo wana wa Asafu, chukua nafasi zenu kwa muda kidogo. Nataka niongee na watu hawa wa thamani, watu wa Mungu, neno la Mungu kwa dakika chache, alafu wana wa Asafu watarudi tena hapa. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi kwanza na vigelegele. Mpigie makofi tena kwa ajili ya wana wa Asafu, wamefanya kazi nzuri sana, Mungu awabariki. Lakini hebu jipigie na wewe mwenyewe makofi kwa kumwabudu Mungu kwa katika roho na kweli. Nichukue nafasi hii tena nikusalimu kwa jina la Yesu. Na kama wewe ni mgeni kabisa umekuja katika nyumba hii ya Ufufuo na Uzima Chinyoya kwa mara ya kwanza, basi ninakukaribisha. Nina tangazo ya kwamba Tunapoongelea siku ya Krismasi huwa ina tafsiri tofauti tofauti kwa watu tofauti. Ina tafsiri tofauti kwetu sisi tuliookolewa kwa damu ya Yesu. Ina tafsiri tofauti kwa watu wengine wote wanaoitwa Wakristo, lakini pia ina tofauti kwa watu ambao sio Wakristo, kwa mfano ndugu zetu Waislamu. Lakini pia ina tafsiri yake na maana yake kwa watu wapagani ambao hawana kabisa dini. Lakini pia kuna watu wengine ambao hawaamini, wenyewe wanawaza ya kwamba hawana dini, na maana wanasema sisi hatuamini Mungu wala hatuamini shetani. Lakini sio kweli kwamba huwezi kuacha kumwamini Mungu alafu ukaacha na kumwamini shetani. Kama hauna Mungu na shetani, sababu there is nothing like a free ransom, a free soul, a free spirit on earth.
Kwa nini? Kwa sababu nilikwambia mwaka unaokuja, mwaka 2026 ni mwaka ambao tutamwona Mungu akitenda mambo makubwa kwenye maisha yetu. Sasa yale mambo makubwa ambayo Mungu anakwenda kutenda kwenye ngazi yoyote, kwenye kila kitu ambacho ushawahi kukiwaza, kwenye kila jambo ambalo ulishawahi kuliota, na kwenye kila kitu unachokitamani, tutamwona Mungu akiwa anatenda kazi. Lakini kule kwenye kutenda kwake kunahitaji mtu mmoja atakayekubali kusema na iwe kwangu kama ulivyosema. Hebu sema, iwe kwangu kama ulivyosema. Kwa hiyo Mariamu aliposema haya maneno, iwe kwangu kama ulivyosema, malaika aliyekuwa ametumwa akaridhika, akaacha mazungumzo na Mariamu, akarudi zake mbinguni. Maneno haya ndiyo yanayosababisha sasa twende kwenye sura ya pili ya kitabu cha Luka. Aliposema tu iwe kwangu kama ulivyosema, na alishaambiwa atachukua mimba naye atamzaa mwana naye atamuita Emanueli, na akaelezwa kazi za huyo mwana. Baadaye imeenda sura ya pili ni kama tungekuwa tunafuata taratibu za uandishi, tungesema ya kwamba sura ya pili sasa inaandikwa miezi 9 baadaye. Haleluya. Ya kwamba mtu ameambiwa jambo, na Jumapili nilikwambia ya kwamba kuna mambo ambayo hata kama una haraka namna gani hauwezi kuyatimiza kwa siku moja. Kwa hiyo wakati Mariamu amebeba ujauzito wa Yesu, mambo mengine yalikuwa yanaendelea. Lakini mtu anayefanya analysis nzuri ya Biblia anagundua ya kwamba sura ya pili inaandikwa miezi 9 baadaye. Na nimejuaje kwa miezi 9 baadaye? Kwa sababu kwa hali ya kawaida na kwa utaratibu wa kawaida, ili mtoto azaliwe kuanzia siku ya kwanza anapochukuliwa mimba, atakaa tumboni kwa mama yake miezi 9 ndiyo azaliwe. Na kwa habari ya Yesu haikuwa tofauti. Anayenielewa sema amen. Kwa habari ya Yesu haikuwa tofauti. Kwa nini? Kwa sababu Yesu amezaliwa kama watoto wengine wa kawaida. Amezaliwa kama mimi, amezaliwa kama wewe. Alikuwa ni Mungu aliyekuwa neno alipokuwa mbinguni, ila alivyojikuta tu yu katika hali ya mwili, ilibidi akae tumboni kwa mama miezi 9, atulie, ageuzwe kuwa mwanadamu. Kwa hiyo unaposoma sura ya pili uwe nalo akilini ya kwamba angalau kipindi cha miezi 9 kimepita. Kwa nini kipindi cha miezi 9 kimepita? Kwa sababu unaposoma sura ile ya kwanza, baada ya kusema iwe kwangu kama ulivyosema, kuna kipindi pale alienda zake kwa Elizabeth, akakaa naye miezi 3, Elizabeth akajifungua, akamzaa, Mariamu akarudi nyumbani kwake. Sasa miezi 9 imekamilika, Yesu anakwenda kuzaliwa. Hebu mwambie mwenzako, Yesu anakwenda kuzaliwa. Sasa sura ya pili ya kitabu cha Luka kuanzia mstari wa kwanza, siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu. Orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapo Kirenio alipokuwa liwali wa Shamu. Watu wote wakaenda kuandikwa, kila mtu mjini kwao. Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehemu, kwa kuwa yeye ni wa mbari na jamaa ya Daudi, ili aandikwe pamoja na Mariamu mkewe ambaye amemposa naye ana mimba. Ikawa katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia, akamzaa mwanaye kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe, kwa Sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Na katika nchi ile walikuwako wachungaji wakikaa makondeni na kulinda kundi lao kwa zamu usiku. Malaika wa Bwana akawatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukawaangaria pande zote, wakaingiwa na hofu kuu. Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Na hii ndiyo ishara kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika hori ya kulia ng'ombe. Mara walikuwapo pamoja na huyo malaika wingi wa jeshi la mbinguni, wakimsifu Mungu na kusema, atukuzwe Mungu juu mbinguni, na duniani iwe amani kwa watu aliowaridhia. Ikawa malaika hao walipoondoka kwenda zao mbinguni, wale wachungaji waliambiana, haya na twende mpaka Betlehemu tukalione hilo lililofanyika alilotujulisha Bwana. Wakaenda kwa haraka wakamkuta Mariamu na Yusufu na yule mtoto mchanga amelala horini. Walipomwona wakatoa habari walioambiwa juu ya huyo mtoto. Wote waliosikia wakastaajabu kwa hayo walioambiwa na wachungaji. Lakini Mariamu akayaweka maneno hayo yote akiyafikiri moyoni mwake. Wale wachungaji wakarudi huku wanamtukuza Mungu na kumsifu kwa mambo yote waliyoyasikia na kuyaona kama walivyoambiwa. Hata zilipotimia siku 4 za kumtahiri, aliitwa jina lake Yesu, kama alivyoitwa na malaika kabla hajachukuliwa mimba. Kisha zilipotimia siku za kutakasika kwao, kama ilivyo desturi ya Musa, walikwenda naye hata Yerusalemu wamweke kwa Bwana. Haleluya. Hebu tuangalie hii mistari, alafu baadaye tutapata nafasi ya kuomba. Kwenye kuzaliwa kwake Yesu tuliona kuanzia mwanzo watu mbalimbali walihusika. Lakini watu wote waliohusika, wengine waliingizwa bila hata kujua. Wengine walilazimika waokolewe kutoka kwenye nchi zao. Wengine ilibidi wabadilishwe wawe uzao wa Israeli ili waweze kushiriki kumzaa Yesu. Kati ya watu ambao walishiriki kumleta Yesu duniani, ambaye mimi ninamshangaa kuliko wote, alikuwa ni kahaba wa Yeriko. Mama mmoja alikuwa kahaba kule Yeriko. Wakati wana wa Israeli wanatoka Misri, huyu mama anawapokea, na badala ya kumuua kama walivyowaua watu wengine wote, yeye kabaki. Kwa nini? Kwa sababu yeye alikuwa mmojawapo wa wamama ambao wangebeba ukoo wa Yesu. Unaposoma kitabu cha ukoo wa Yesu utakutana na huyo mama. Anajulikana kabisa kama kahaba. Mpaka kwenye kitabu cha Mathayo pale wanasema yule kahaba yumo kwenye ukoo wa Yesu. Mwingine anayenishangaza ni yule aliyetabiri ya kwamba Yesu atazaliwa, akiwa anaonyesha jinsi Israeli walivyokuwa na nguvu, anaitwa Balaam. Huyu alikuwa ni mchawi, mchawi kabisa, mlogaji. Wanasema Balaam mwana wa Beori, yule mchawi, Wayahudi wakamuua kwa upanga. Ya kwamba baadaye alikuja kuuliwa kwa upanga, ila alishatabiri. Unaposoma kwenye kitabu kile cha Hesabu sura 24 utamkuta pale Balaam akiwa anasema, ninamuona lakini sio sasa, ninamtazama lakini sio karibu, shina litatoka. Anatabiri kwa habari za Yesu, mchawi kabisa. Sasa wale wengine akina Isaya, akina Hezekia, akina Zakaria mpaka na akina Malaki, hao ushangai kwa sababu wenyewe wanasema neno la Bwana likanijia kusema. Angalau hawa ni watumishi wa Mungu. Sasa Simama akasema Mungu anakwenda kukuinua, Mungu anakwenda kukufanya kuwa mkurugenzi wa kampuni, ungesema yule mtumishi wa Bwana muongo, haiwezekani. Hiyo ishu ya kuzaliwa kwa Yesu ilibidi aje malaika kutoka mbinguni, kwa sababu pia anatisha tisha, ukimwona unafadhaika. Kwenye kufadhaika mle ilibidi Mariamu asiwe na uchaguzi, bali neno lake moja tu lilifanya dunia yote iokolewe. Iwe kwangu kama ulivyosema. Alipomaliza kusema iwe kwangu kama ulivyosema, amekaa miezi 9, sura ya pili inaandikwa na tunawaona watu wengine. Wa kwanza Mfalme Herode. Tunaona tangazo linatolewa na mtu ambaye hata kuokoka hajaokoka. Kaisari Augusto alikuwa ni liwali tu. Biblia haithibitishi ya kwamba alikuwa mtu wa Mungu kwa vyovyote vile. Na alipokuwa anatoa tangazo, yeye hajui hata anachokifanya. Lakini kimsingi ni hii hapa, unielewe, ya kwamba wakati wa Mungu ukifika, anawainua watu ambao watafanya mambo ambao hata wao hawajui kwa nini wanafanya. Anatoa agizo ya kwamba watu waondoke waende majumbani kwao wakaandikishwe. Kama ingekuwa ni leo, angekuwa rais ametoa agizo au waziri mkuu ametoa agizo ya kwamba Wamakonde wao Mtwara kwenda kuandikishwa, wanani wenyewe wa Kigoma nao waende zao Kigoma, Wachaga nao kwenu Machame kwenda kuandikishwa. Lakini alipokuwa anasema hajui ya kwamba anataka kulitekeleza andiko lililosema ya kwamba mtoto huyu atakayezaliwa ataitwa Bethlehemu. Kwa nini? Kwa sababu amezaliwa Bethlehemu. Vitabu vitakatifu vilishaandika ya kwamba Yesu atazaliwa Bethlehemu. Lakini hebu waza, wakati anakaribia kujifungua yuko Nazareti. Haleluya. Yuko mwenyewe anazurura zurura, mara Nazareti, mara Galilaya. Kumbe Mungu anasema, nikisema jambo kuhusu mtu akalikubali, akasema iwe kwangu kama ulivyosema, hilo jambo kwa hakika litatimia kama vile vile Mungu alivyosema. Inategemea wewe, Mungu amekwambia nini kuhusu maisha yako. Ninaomba Mungu ainue watu ambao hata kama hawajaokoka, hata kama ni walevi, wakulazimishe uende kwenye hatima yako kwa jina la Yesu. Kwa sababu kuna wakati mwingine tunaishi wala hatujui ni nyakati gani tunaishi. Naomba Mungu siku hii ya leo, wakati wako ukifika wa kuingia kwenye hatima yako, Mungu alete watu watakao kusukuma na kukulazimisha kuingia kwenye hatima yako. Safari ya Mariamu imeanzia pale, iwe kwangu kama ulivyosema. Haya mengine yaliyokuwa yanatokea hapa katikati, mengine hata hajui yanatokeaje. Haleluya. Ndio maana nilikwambia Mungu akiisha kukwambia jambo, Mungu akiisha kusema neno juu yako, usihangaike kuwaza itatokeaje, kwa sababu ile kuwaza itatokeaje huwa inaingiza kutokuamini ndani. Zakaria alipojiona amekwisha kuwa mzee, anasema na mke wake ni mkongwe wa siku nyingi, akaanza kumuuliza malaika itakuwaje? Yule malaika badala ya kumwambia itakuwaje, kwa sababu hiyo itakuwaje ilikuwa imesababishwa na kutokuamini. Yule malaika Gabrieli anamwambia, mimi ni Gabrieli nisimamaye mbele za Bwana, kuanzia leo utakuwa bubu mpaka hayo yatatokea. Alikuwa anataka kutufundisha nini? Ya kwamba kuna baadhi ya mambo yanatokea kwenye maisha yako hauhusiki. Mungu anahusika 100%. Haleluya. Ndio maana Mungu akisema, hakikisha tu amesema. Akisema nitakuinua, ujue atakuinua. Akisema nitakuponya, ujue atakuponya. Akisema nitaokoa watoto wako, ujue atawaokoa.
Akisema nitakufanya kuwa mkuu, atakufanya kuwa mkuu bila kujali ni namna gani. Kwa nini? Kwa sababu ukuu anaosema huo unakuja hatua kwa hatua. Cha kwanza ni lazima tupate watu wanaosema iwe kwangu kama ulivyosema. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu Mungu nilikwambia huwa kuna wakati anaongea na mtu anamlazimisha, lakini huyo mtu mpaka akubali mwenyewe. Namaanisha nini? Kwa habari za Musa, wote tunajua historia yake. Wana wa Israeli kama umekaa na mtu kitambaa tikisa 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 mtu mbele yako, tikisa, mwambie sikiliza neno hili. Utapata hasara kubwa sana kama hautasikia neno hili. Mungu alikuwa amewaambia wana wa Israeli, alimwambia Abrahamu ya kwamba wazao wako wataenda utumwani, watateswa kwenye nchi ya utumwa kwa muda wa miaka 400. Lakini anasema baada ya miaka 400 watatoka utumwani, watarudi kwenye nchi yao wenyewe. Na nchi ile Mungu anasema ni nchi inayotiririka maziwa na asali. Kwa hiyo wana wa Israeli wakati huo hata hawajazaliwa, hajakuwepo hata mmoja anayeanzisha hilo taifa. Wakati Mungu anasema hayo maneno, Sara ni tasa, mama tasa, na ana miaka 90. Kwa hiyo keshakuwa mzee. Biblia inasema aliisha kukoma kwa taratibu za wanawake, hawazi tena kama atazaa. Lakini Mungu anasema wazao wako wataenda utumwani, kwenye nchi ya utumwa, nao watateswa kwa muda wa miaka 400, lakini baada ya hapo watatoka na mali mengi, alafu na Mungu atawaadhibu wale watu watakaowabeba utumwani. Wakati huo hilo taifa halipo. Baada ya maneno hayo, Mungu anamtokea Abrahamu, anamwambia majira kama haya mkeo atapakata mwana wa kiume. Sara aliposikia yale maneno akacheka. Kwa nini? Hakuwa tayari kusema kama Mariamu alivyosema, iwe kwangu kama Bwana alivyosema. Alicheka kwa sababu gani? Kwa sababu anajiangalia hali yake, anaangalia tumbo lake, anaangalia umri wake. Akijiangalia hakuna dalili yoyote inayoonyesha ya kwamba anaweza akawa mama. Unawaza, kina mama wananielewa vizuri ninachokisema. Mama wa miaka 90 anapojiangalia haoni hata nyonyo ya kumnyonyesha mtoto. Achilia mbali zile taratibu za kawaida ya kwamba lazima yai lipevuke alafu lirutubishwe ndio azaliwe mtoto. Anawaza mtoto unambeba kwenye tumbo gani? Kwa hiyo kicheko chake kilikuwa kina maana kabisa, na siwezi kumcheka kwamba eti alicheka. Alikuwa na sababu ya kucheka. Ndio maana hata wewe kuna vitu ambavyo umeambiwa na Mungu ukacheka, kwa sababu unajiangalia hali yako, unawaza ili linawezekanaje. Ukiwa unawaza, Mungu akiwa anakunong'oneza kwenye chumba chako cha siri, unakuwa unaomba, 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 unasikia kasauti kanakwambia utakuwa mkurugenzi wa kampuni. Unacheka. Wa darasa la 7 mimi hata sikulimaliza vizuri, darasa la 7 lenyewe zero. Nilikuwa mimi ninakimbia shule, kazi yangu kuwalenga walimu manati. Unasema nitakuwa mkurugenzi. Mungu unatania.
Madaktari wamekwambia una kansa ya damu, alafu Mungu anasema na kuponya magonjwa yako yote na ukomboa uhai wako na kaburi. Unacheka, madaktari wamesema mimi nitakufa. Lugha zake unazoanza kuongea ndio zinaonyesha umekata tamaa. Hebu mgeukie jirani yako, mwambie, mtikise kidogo, mwambie usikate tamaa. Mungu akisema lazima litatokea. Haleluya. Lolote alilolisema Bwana kuhusu wewe, kuhusu watoto wako, ikiwa ni kwa kusoma neno au kwa watumishi wa Mungu au wewe mwenyewe umeona kwenye ndoto au Bwana amekunong'oneza masikioni mwako, moyoni mwako, hilo jambo litatokea na litatokea upesi kwa jina la Yesu. Kwa hiyo wana wa Israeli wakaondoka, wakaja, wakazaliwa sasa watoto. Kaanza mmoja. Sara alipokuwa mjamzito ndio akagundua, hey, kumbe hata vikongwe huwa wanazaa. Ndio maana hata ilipofika kwa Elizabeth kwa habari ya Yohana Mbatizaji, Biblia inasema Elizabeth pamoja na Zakaria walikuwa wazee sana. Na Zakaria alipoambiwa Elizabeth amezaa mtoto, akasema huyo mzee, mke wangu ndio mkongwe, mkongwe wa siku nyingi, hawezi kuzaa. Lakini malaika akamwambia, mimi nasimama mbele za Bwana, sileti maneno ya longolongo. Hivi ninavyokuambia nimesikia kutoka kwa Bwana akisema ya kwamba anakwenda kukuinua, anakwenda kukubariki, anakwenda kuwaponya watoto wako walioharibika sana, na nimelisikia kutoka kwa Bwana, sio longolongo. Haleluya. Ndugu zangu, siku ya leo tungeweza tukalala tu nyumbani na kesho tukaamka tukaenda kwenye ibada ya Krismasi kama watu wengine. Lakini Mungu anataka kusema na sisi, na akisema neno lake halibadiliki. Neno lake halibadiliki. Kwa nini nasisitiza? Kwa sababu mwaka unaokuja, mwaka 2026, ni mwaka utakaokuwa na milipuko ya ajabu, milipuko ya baraka ambazo hujawahi kuona, milipuko ya uponyaji, milipuko ya miujiza. Yaani utawaona watu wanaendesha magari hujawahi kuwaza. Haleluya. Utaishia tu kusema kama fulani na yeye siku hizi ana gari, basi Mungu yupo. Na mimi nitakuwepo na wewe utakuwepo. Kama hauamini neno hili, wewe utaona na Bwana atakupa kaadhabu fulani. Ukimaliza kukatumikia hako, na wewe unapata cha kwako. Kama Zakaria. Kwa nini? Kwa sababu nilikwambia Mungu ana haraka ya kubariki watu. Mungu ana haraka ya kuwainua watu waaminifu ambao watamtumikia. Mungu ana haraka ya kuwainua wahubiri ambao wataichoma dunia kwa moto wa Mungu. Mungu ana haraka ya kuwainua watu ambao wana fedha watakaojenga ufalme wa Mungu. Mungu ana haraka ya kuwapa, ya kuwabariki watu kiasi kwamba mkisema tuna mchango wa kujenga jengo la kanisa, watu wanaanza kugombania kujenga. Yaani utafika mahali humu humu ndani atasema mtu mmoja, niachie mimi baba huo msingi nitaujenga mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ana haraka kugeuza falme za dunia kuwa falme za mwana kondoo. Na kwa sababu ana haraka, ni lazima ainue watu wengine wahubiri, ainue watu wengine waombaji, ainue watu wengine waimbaji, ainue watu wengine watoaji, ainue watu wengine washuhudiaji, ainue watu wainjilisti, ainue watu wa viwango mbalimbali ambao watamtumikia Mungu kwa uwivu kadiri ambavyo hujawahi kuona. Haleluya. Kwa hiyo Abrahamu ameambiwa utakuwa baba wa mataifa. Anajiuliza, baba wa mataifa anaanzaje? Kilichokuwa kinaleta shida ni umri, si ndio? Umri ule uliposhindwa, akatokea katoto kamoja kanaitwa Isaka. Na kwa sababu ya kutokuamini amefanya vimakosa vingine hapo katikati. Akina Ishmaeli wamezaliwa kwa sababu ya matokeo ya kutokuamini. Yaani Abrahamu anaomba, anamwambia Mungu, basi ninaomba na Ishmaeli. Mungu akamwambia no, atakaye tawala, atakayeanzisha taifa ni yule aliyezaliwa kutokana na utaratibu niliouweka, sio utaratibu wa kwako tu. Kwa tunajifunza kumbe mwanadamu anaweza akawa ana utaratibu wa Mungu kwenye maisha yake na akauacha akaamua kutengeneza wa kwake. Akiamua kutengeneza wa kwake, anaanza kupendekeza huyu Mdameski ndio awe mrithi. Anaanza kutengeneza Ishmaeli amezaliwa hapa, lakini Sara yuko pale anasubiria ahadi ya Mungu. Nilishawahi kukwambia ya kwamba jambo la kimungu huwa linapimwa na Mungu anapika mambo yake na muda ambao Mungu anatekeleza. Na Mungu haraka yake, haraka yake, haraka yake ndio anasema akiwa na haraka sana, siku moja ni kama miaka 1000. Anasema miaka 1000 kwake ni kama kesho, na siku ni kama kesho. Kwa hiyo Mungu kutoa ahadi ya miaka 400 hakuwa anaona tatizo lolote. Sasa miaka 3 tu, yaani unasubiria miaka 2 umeshakata tamaa. Yaani binti akiolewa hata miaka 4 bado kashaenda kwa wachungaji wote amewamaliza, kishaenda na kwa waganga anakaribia na wenyewe kuwamaliza. Baadaye utaenda wapi? Baadaye utaenda wapi? Nakuuliza, miaka 4, 4 years. Je, umemuuliza Mungu ya kwamba kwenye hii ndoa mimi nitapata mtoto lini? Mimi nimeona watu ambao wameoana miaka 5 wakawaza mwanamke azae, baadaye mwanaume anadai talaka, nataka talaka, nataka, nataka kwa sababu wewe huzai, ndugu wako.
Sababu kila jambo la Mungu lina wakati ulionyooka. Kila jambo la Mungu lina wakati wake, na jambo lolote la Mungu huwa lina ushirika kati ya Mungu na mwanadamu. Hao Waisraeli, Wayahudi hawa wanatakiwa watolewe Misri, ila bado wanafurahia matunda ya Misri pamoja na mateso mengine yote wanayoyapitia. Kwa hiyo ukifika mahali kama mwana wa Mungu ukawa comfortable sana kwenye yale matatizo yako, ukawa comfortable kwenye ule ugonjwa, kwa sababu siku hizi kuna dawa unatumia, Mungu atakuacha mpaka siku utakapolia. Kwa hiyo Musa amezaliwa miaka 50 kabla ya kufikisha miaka 400. How do I know alizaliwa miaka 50 kabla? Ni kwa sababu alipofikisha miaka 40 akaanza mambo yake, akataka kuuawa, akakimbilia jangwani. Alipokimbilia jangwani, wana wa Israeli wakabaki Misri, mkombozi wao yuko jangwani. Aliyetumwa kuja kuwatoa utumwani yupo anafanya kazi nyingine kule, anachunga kondoo. Ninaomba Mungu safari hii, yale mambo mengine ambayo unayafanya hayako kwenye mapenzi ya Mungu, Mungu akulazimishe urudi kwenye njia yake, urudi kwenye ile njia, kwa sababu ile njia ambayo Mungu anataka upite, lile analotaka Mungu ulifanye ndilo atakalo kuuliza hesabu yake. Haleluya. Kwa hiyo ina maana kazi ya Musa ya kuchunga kondoo wa Yethro kwa zaidi ya miaka 40 kwenye mpango wa Mungu haihesabiwi. Anaihesabuje? Labda kama training field, lakini ni kazi isiyokuwa na matunda. Haleluya. Na hayo yote yametokea kwa nini? Kwa sababu ilipofika miaka 400 wana wa Israeli walitakiwa walie mbele za Mungu, wayachukie yale mateso waliokuwa wanayapitia, ili Mungu sasa amwambie Musa namna ya kufanya kuwatoa, kwa sababu siku alipojaribu kwa nguvu zake aliharibu. Hebu mwangalie mwenzako, ukifanya kwa nguvu zako utaharibu. Mwambie ukitumia nguvu zako hizo na akili zako hizo utaharibu. Kwa sababu Musa alipojaribu kutumia akili zake akaharibu, akaharibu, yakaharibika, yakamwagika. Ikabidi akimbie aende zake jangwani. Kule jangwani amekaa miaka 40. Sababu ameondoka na miaka 40, amekuja kurudi Misri, anaanza kazi. Aliyotakiwa kuanza akiwa na miaka 50, anaianza akiwa na miaka 80. Kwa nini? Kwa sababu wale waliokuwa wanahitaji msaada wenyewe hawakudai huo msaada mpaka baada ya miaka 80. Kwa hiyo naona ya kwamba wakati mwingine wale wana wa Mungu tunaotakiwa kumlilia Mungu na kuomba kuibadilisha nchi yetu, kubariki ndugu zetu, kubariki familia zetu, tunapokuwa tunachelewa, tunachelewesha hata wale waliotumwa. Kwa hiyo tunachelewa sisi wenyewe, tunachelewesha na watumishi wa Mungu. Yaani mimi mwaka ujao sikubali mtu anicheleweshe. Kama una mpango wa kunichelewesha, ni bora ukabaki, ubaki peke yako. Kama una mpango wa kuzuia tusiokoke na moto wa Sodoma na Gomora, ni bora ugeuke wewe peke yako nguzo ya chumvi, ili watu wengine waingie kwenye hatima zao. Kwa sababu huwa kuna watu yani kazi yao ni kuchelewesha, yani kuna watu hawaendi, yani hakuna popote wanapokwenda. Kwa hiyo ukiambatana nao watafika hapa, watarudi hatua mbili nyuma, alafu unawabembeleza, jamani twende, wanaenda hatua tatu, wanarudi nyuma hatua nne. Watakuchelewesha. Kuna wakati mwingine achia mkono, wewe songa mbele. Maadamu umesikia sauti ya Bwana akikwambia hii hapa ndio njia, iendee, wewe songa mbele. Sasa kuna tatizo. Tatizo ni kwamba kuna vitu tunavifanya leo tumevizoea mpaka tunawaza hayo ndio mapenzi ya Mungu. Yaani hivi tunapoongea kuna mtu ana kisukari, anatumia dawa za kisukari na baadhi yake zimeanza kufeli na bado hamlilii Mungu kwa sababu Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amekutokea. Bwana akamwambia tena, sasa tia mkono wako kifuani mwako. Akautia mkono wake kifuani mwake, naye alipoutoa, kumbe mkono wake ulikuwa una ukoma, umekuwa mweupe kama theluji. Akasema, tia mkono wako kifuani mwako tena. Akautia mkono wake kifuani mwake tena, na alipoutoa kifuani mwake, kumbe umerudia hali ya mwili wake. Basi itakuwa wasipokusadiki wala kusikiliza sauti ya ishara. Hebu sema sauti ya ishara. Hebu sema tena sauti ya ishara. Anasema kusikiliza sauti ya ishara ya kwanza, wataisikiliza sauti ya ishara ya pili. Kisha itakuwa wasipoamini hata ishara hizo mbili wala kuisikiliza sauti yako, basi yatwae maji ya mto uyamwage juu ya nchi kavu, na yale maji uyatwaayo mtoni yatakuwa damu juu ya nchi kavu. Mstari wa 10, Musa akamwambia Bwana, Ee Bwana, mimi si msemaji tokea zamani, wala tokea hapo uliposema na mtumishi wako, maana mimi si mwepesi wa kusema na ulimi wangu ni mzito. Haleluya! Hebu mwambie mwenzako sauti ya ishara. Mungu akitaka kufanya jambo, Mungu akiwa na mission na wewe, atakufanyia vitu ambavyo utaviona na kusikia sauti yake. Nilipokuwa nasoma andiko hili nikashangaa sana ya kwamba kumbe ishara sio lazima uzione. Yaani kuna maishara mengine yanapiga kelele. Yaani kuna vitu ambavyo unaviona kwenye maisha mpaka unajiuliza, mbona ni mimi tu? Hivi huwaga vinanitokeaga mimi au vinawatokea wanadamu wote? Unayaona mambo kwenye ndoa, unawaza hii ndoa ni ya kwangu tu au ndoa zote duniani ziko hivi? Unaona mambo kwenye biashara mpaka unashangaa, haya mambo huwa yanawapata wafanyabiashara wote au ni mimi tu? Hizo ni sauti za ishara. Ukizisikia ni lazima ujue ya kwamba njia ile unayoiendea yumkini Mungu anataka ugeuke uangalie njia nyingine.
Kinachookoka ni roho ambayo inatakiwa itunzwe, iendelee kulishwa ili baadaye ibadilishe mwili, sababu mwili ulishazoea dhambi tena kufanya tu. Ukishaokoka unakuwa ni mwana wa Mungu, lakini kama ni kamwili kachafu. Na shetani anakuambia sasa hivi miaka 20 huwezi kuacha, huwezi kuacha. Mtu yeyote ambaye ameokoka Muulize tena, hivi unaelewa? Lakini kwa sababu kama nafasi ya juu ndiyo ambayo hukutani na watu, kazi yako ni kuagiza agiza tu na kusaini saini invoice, then Mungu atakutoa kwenye ile sehemu ya chini ya kukimbia kimbia, kwa sababu eti bosi amesema huyu ni mzito. Wakati wanawaza kukufukuza, ninaomba Mungu ageuze yule anayewaza kukufukuza, aseme yeye mwenyewe ya kwamba kwa sababu huyu hawezi kukimbia kimbia, tumpeleke kuwa manager ili awe anasaini. Kwa sababu gani? Kuna tu vitu anavyo, kuna experience anayo, kuna namna ambavyo kwa vile anajua kuchunga kondoo ataweza pia kuchunga na watu. Na kwa hiyo siwezi mimi Mungu, siwezi kuachia huyu mtu apotee, siwezi kuachia hiki kipawa kiondoke, siwezi Mungu alikuwa amemtengeneza Musa kwa muda wa miaka 80. Kama alikuwa aachane na Musa, ingebidi arudi Misri, atafute tena mwanamke Mwebrania, abebe mimba, azae mtoto, na huyo mtoto akae tena mpaka akue, awe na miaka 50, ambayo ndio miaka mizuri ya uongozi, aanze kuwatoa. Wakati huo wana wa Israeli wangekuwa wamekaa utumwani miaka 480. Haleluya. Kwa maandalizi ambayo Mungu amekufanyia mpaka sasa hivi, hebu mwambie mwenzako, hata hapo ulipofika umeandaliwa. Yaani Mungu hawezi kuachana na hiyo process, hawezi. Hawezi, hawezi, hawezi. Atakachokufanya tu atakuwa anakupa tu vitu tu, ishara, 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 ataziongeza ishara kwenye maisha yako. Naomba Mungu aongeze ishara kwenye maisha yako. Mwaka huu unaokuja zitokee ishara, yatokee mambo, vitokee tu vitu kwenye maisha yako ambao hata wale waliokudharau, wale waliokukimbia, wale waliokukimbiza, wale waliokuonea waone ya kwamba wewe ni mtu wa tofauti, waone wewe ni mtu usio wa kawaida, waone ya kwamba wewe una upendeleo wa Mungu na unawazidi. Haleluya. Aliyewaza mwakani unashuka. Wakati tutakapokuwa tunaendelea wiki hii, tunausubiri mwaka mpya, tunaenda tunaomba katika jina la Yesu. Uliyewaza ya kwamba mimi ninashuka, ninakutengenezea ishara itakayokutisha. Mwezi wa kwanza ukifika hivi ofisini, kwanza anakuangalia namna ulivyovaa, smile uliyobeba usoni, ujasiri ulionao ambao hukuwa nao mwaka jana. Anawaza kuna kakitu kametokea, unamuuliza, anakuuliza. Shetani huwa ana tabia, akiona una kitu sio cha kawaida, akikuona unacheka wakati wa matatizo, akikuona amekuumiza sana alafu bado unacheka, anakuuliza unacheka nini sasa wakati una maumivu? Unamwambia ninajua nilikotoka na ninajua ninakokwenda. Yalikotoka maumivu sio kazi yangu mimi kuyazuia, lakini kazi yangu mimi ni kujua ninakokwenda, kwa sababu kule ninakokwenda kuna njia ambayo ukienda maumivu hayawezi kukufuata, ukienda uonevu hauwezi kukufuata, ukienda umaskini hauwezi kukufuata. Ukijua ile njia, badala ya kutembea umeinama, unatembea kifua wazi, mikono imefunguka, unatembea kama bouncer. Wakikuangalia wanawaza kuna nini, kuna nini, kuna nini. Ukikaa, kwa sababu walikuwa wanawaza ya kwamba yule dada anayefanya kazi hapa tasa, baada ya miezi mitatu wanakuona unaanza kutembea tofauti, wanawaza kwani ana nini huyo, au anaumwa tumbo? Haumwi tumbo huyo, kuna kakitu ambako Mungu amekaweka mle ndani, kamemtofautisha, kamembadilishia njia, katambadilishia na jina. Haleluya! Nilikwambia Jumapili, hata Sara, hata malaika alipokwenda kwa Mariamu, anamwambia Elizabeth aliyekuwa tasa katika uzee wake, yale majina utasa na uzee. Uzee ni nini? Ni matatizo ulionayo leo. Utasa ni nini? Ni zile changamoto unazozipitia leo. Utasa ni nini? Utasa ni yale mapungufu ulionayo ambayo ulishawaza, kwa mapungufu haya sitapata kazi, kwa mapungufu haya siwezi kusoma shule, lakini Malaika anapokuja anamwambia fulani, pamoja na mapungufu yake na majina yake ya zamani, sasa hivi amebeba mimba, atazaa mtoto wa kiume. Hebu nisikie kelele za watu ambao wako tayari kubadilishiwa majina. Kwa wakikuita lile jina lako la zamani, wala usiwakasirikie. They have a right. Kama malaika anafanya reference kwa Sara, kwa Elizabeth. No. Why not you? Kwa hiyo usishangae. Nani kale kadada kale kalikuwa kalevi. Kanani kale kanani? Yaani ndio hivyo hivyo. Yaani kale kachangudoa ndio siku hizi ni ka worship kako kwenye wana wa Asafu. Kale kaliokuwa kamcharuko kamtaani kale siku hizi kana msifu Bwana, kanaimba kii ambazo watu wengine hawezi kuzifikia. Yule aliyekuwa mlevi yule siku hizi ndio mhubiri. Mlevi wa Azania Sekondari, mlevi wa Tambaza Sekondari, siku hizi ndio mchungaji kiongozi wa kanisa la Ufufuo na Uzima Chinyoya. Ndio yeye. Kwa hiyo ukiniona niite vyovyote wanavyotaka. Kwa nini? Kwa sababu their names will never change your destiny. Majina wanayokuita hayana uhusiano wowote na hatima yako. Hayatabadilisha, hayatabadilisha, hayatabadilisha. Wanakuita maskini, wanakuita tasa, wanakuita mgonjwa. What you know ni kwamba mgonjwa wa leo akikutana na kulikuwa na mama mmoja. Unajua raha ya Krismasi ni hapa. Yesu alipozaliwa, kuna watu ambao walikuwa wanasumbuka na kuteseka, wakaanza kubadilishiwa Mmoja kuna jambo ambalo anatamani lile jambo litokee, na najua jambo hilo liko kwenye moyo wa Mungu, liko kwenye moyo wa Mungu, liko kwenye moyo wa Mungu. Utakapokuwa unasema naye, kuna maneno atakayokuambia, kuna maneno utakayoambiwa na watumishi wa Mungu, kuna maneno utakayokusikia unasoma wewe mwenyewe kupitia neno, kuna maneno ambayo Mungu anaongea wakati mwingine kupitia tu mazingira. Uwe unajifunza kusikia sauti ya Mungu, na ukisikia, baadaye nitawafundisha namna gani ya kuisikia sauti ya Mungu, na ukisikia ufanye nini. Kikubwa kabisa tunatakiwa tuanze kujizoeza mapema. Iwe kwangu kama ulivyosema. Haleluya. Hebu sema iwe kwangu kama ulivyosema. Afumba macho yako alafu weka mikono yako miwili juu namna hii. Sema, Baba Mungu, katika jina la Yesu, ninataka kila ulilolisema liwe kwangu kama ulivyosema. Kila neno ambalo Baba wa mbinguni amelisema kuhusu maisha yangu, kila neno ambalo limeandikwa na Baba yangu wa mbinguni kuhusu mimi litokee kama vile Baba alivyosema. Lakini Baba, yumkini kuna dhambi ambayo inazuia jambo lile lisitokee, na mimi leo ninatubu kila dhambi, ninakataa kila uovu katika jina la Yesu. Uovu wa aina yoyote, dhambi ya aina yoyote inayoninyemelea na inayonizinga kwa wepesi, kila dhambi iliyonishinda jana, Baba, ninaomba unisamehe, ninaomba unipe neema na uwezesho wa Roho Mtakatifu wa kuishinda dhambi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, ninaomba univike uweza wa Roho Mtakatifu wa kuishinda dhambi ile inayonizinga kwa wepesi katika jina la Yesu. Ninaomba unitakase, unisafishe, unioshe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninavaa mamlaka, ninavaa uweza, ninavaa nguvu ya kuniwezesha kuachilia mapenzi ya Mungu katika maisha yangu. Baba, ninaomba kama vile Mariamu alivyosema, iwe kwangu kama Bwana alivyosema, iwe pia kwangu. Mapenzi yako juu ya maisha yangu iwe kama vile ulivyonipangia, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninachukua mamlaka juu ya mapenzi yangu, juu ya mapenzi ya watu wengine, juu ya mapenzi yote yanayopingana na mapenzi ya Mungu juu ya maisha yangu, ninayavunja kwa jina la Yesu. Navunja mapenzi yangu, navunja mapenzi ya watu, navunja mipango ya ibilisi, mipango yote ya uovu. Hebu anza kuvunja vunja mipango yote ya uovu na mipango mingine yote iliyopangwa na ibilisi ambayo inakinzana na mipango ya Mungu, inayokinzana na utaratibu wa Mungu, inayokinzana na maelekezo ya Mungu juu ya maisha yako. Hebu anza kuvunja kwa bidii, vunja kwa damu ya mwanakondoo kila mapenzi ambayo hayaendani na mapenzi ya Mungu. Leo ninayavunja kwa jina la Yesu, nayavunja vipande vipande, nayavunja kwa damu ya mwanakondoo. Vunja mapenzi mengine, alafu baadaye tutayaita mapenzi ya Mungu juu ya maisha yetu. Yavunje mapenzi yako, vunja mapenzi ya ndugu zako, vunja mapenzi ya wazazi wako, vunja maelekezo yaliyotolewa ya kishetani, maelekezo ya kishetani, maelekezo ya giza, maelekezo yote yaliyotolewa juu ya maisha yako kinyume na mapenzi ya Mungu, yavunje kwa jina la Yesu.
Kwa mamlaka ya damu mwana-kondoo, ninayavunja kila mapenzi Yangu